Mapagani, hiyo miradi yako wewe itahoma. Haleluya, hawaaminiki.
Amen.
Haleluya, ni watu wenye hawaaminiki, miradi haitaenda. Haleluya,
Amen.
atataka mwawili vile tena aibe yeye tena mwenye mchangie tena iko na kuiba. Haleluya.
Amen.
Yehoshafati akafanya ushirika na asiyeamini Ahabu. Sasa waliofanya ushirika, kwa sababu Yehoshafati, kama tulivyoona ule ujumbe wa kuweka mipaka, haleluya, kama mnakumbuka, alikuwa mtu wa kiroho kuzidi mwenzake.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akasema no, hatuwezi enda kwa vita hivi hivi bila kumuuliza kwanza Bwana. Na Bwana wa kuulizwa wakati walikuwa ni nabii, kwa sababu wakati wote Mungu anaongeaka na nabii.
Amen. Eh.
Haleluya. Mungu aliahidi hawezi fanya kitu kwanza kabla ya kuambia kwanza manabii.
Mm.
Kasema, e Bwana, hatuwezi tukaenda mvita bila kwanza kuuliza Mungu. Na nabii anasema unapofanya kila kitu, anza kwanza kuomba Mungu.
Ndiyo.
Mungu akueleweshe kitu cha kufanya. Hapana kupurushuka tu msingizi, mimi nataka fanya hivi. Haleluya.
Amen.
Omba kwanza Mungu akuongoze. Unaweza ona kwamba mawazo yako yako bien, au utaona mitego yenyewe iko mbali kule ambayo itatokea. Akamwambia kwanza tuombe. Tuombe Mungu atupatie jibu. Batauliza nani? Sasa yeye mwenzake Ahabu alikuwa na manabii, alikuwa na watu wenye kusoma, wenye walimaliza teoloji 400. Haleluya.
Amen.
Benye kujua Biblia, benye vya Mungu wanavijua, ndio wenyewe walisomeaka hivi vitu vingine tofauti na mambo ya nini ya Mungu, ndio yenyewe wanajua, madoktora na wengine. Haleluya. Wasomi, makoti, makravati, kila kitu, wenye kusoma. Akasema kama ni hiyo hakuna problemu, mimi niko nao bakuuliza. Ahabu akawaita wote wakaja 400. Basi 400 ni watu wengi sana. Haleluya.
Mm.
Wakaja. Sasa walipokuja wapate kile mfalme anawaitia, mfalme akawaambia, je, twende Ramothi Gileadi kwenda kuiteka? Wanapenda kupata majibu kutoka wapi? Kutoka kwao, kwa sababu waliamini kwamba ni manabii wa Mungu, ni watu wanajua neno la Mungu, ni watu wanaongea na Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa bo, kwa sababu hawawezi kumfedheresha mfalme, hawezi wakaenda tofauti na kinyume ya nani? Ya mfalme. Wote wakakubaliana jibu moya. Haleluya. Kama kisi niwapatie mfano, watu wote, haiwezekani. Wote wakati wanasema kwaya, Mungu amekupatia hayo. Haleluya. Wende wende wende, iko sema Bwana 400 wote wakasema jambo hili moya lenye mfalme anapenda. Wakawa wamekubaliana mawazo yako, kamwekea kusahani sheti. Mfalme akasema, unaona, ndio manabii wangu hawa. Haleluya.
Mm.
Manabii wanachojua jinsi ya kutabiri, kwa sababu wametabiri kulingana jinsi yeye anapenda. Haleluya.
Amen.
Yehoshafati alikuwa mtu wa kiroho. Akasema haiwezekani watu 400 wote manabii, kisi mimi najua nabii. Amen.
Mm.
Wote waseme hiyo. Haleluya.
Mm.
Ndio akauliza swali, je, hakuna mwingine? Hakuna mwingine tumuulize? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Eh.
Je, mukanisa hakuna mwingine, ni watu yote wanakubaliana tu ni vile. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Una wangapi huko nje? Uko na watu ngapi kabisa mukanisa? Wenyewe wanasema kweli tunaamini neno, ni wangapi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu anakuwaka anajaribu watu kuona kama wanampenda. Haleluya.
Amen.
Na kupenda Mungu ni kupenda neno.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Mna wangapi huko nje? Katika ujumbe unaitwa Baba Saa Imekwisha Kufika. Haleluya.
Amen.
Nafikiri tunaenda vizuri. Karatasi ya 11. Paragrafu ya ngapi? Paragrafu ya 61 hadi 64.
11, 61, 64 kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo akaenda na kuwachukua wasomi wote wazuri.
Haleluya.
Amen. Na kuwaleta kule. Ndipo wote wakakusanyika pamoja, 400 wao.
Aha. 400 ya wao.
Naye akasema hivi, sisi dot naweza kumwona huyo mfalme na kila mtu wakienenda tu moja kwa moja jinsi dot chochote asemacho mfalme, chochote askofu asemacho, wote wanatenda, mnajua.
Akasema aje? Haleluya.
Amen.
Wote 400. Vyovyote vyenye askofu anasema, basi yote banakubali. Haleluya. Askofu akisema tangu leo kila mtu aanze kuvala nguo ya mweusi, basi yote hakuna kupinga, basi yote banakubali. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Wote 400 wakakubaliana na mfalme, vitu vyenye haviko neno. Haleluya.
Amen.
Ndio vinayala leo makanisa. Twende ndugu.
Mwangalizi mkuu mwajua anachosema wote wanafanya.
Ameshasema. Mwangalizi mkuu akisema, haleluya. Fikiria kanisa lenyewe liko Marekani linaongozwa na mtu iko Afrika. Haleluya. Ewe unafikiria hiyo? Na watu wote wanakubali. Haleluya.
Amen.
Hii ni udhaifu mkubwa wa kiroho. Haleluya.
Mm.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Amesema revera, amesema askofu, amesema nini? Na hakuna kumpinga. Hawa wote yote 400. Haleluya.
Amen.
Walitika ndio kwa sababu ya kupendezesha mfalme. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Mnaona? Twende.
Mnaona mkono kotini mwake.
Mnaona? Haleluya.
Amen.
Ana revera anaweka mikono mfuko na anasema basi yote mikia. Haleluya. Ameshasema. Nani atapinga? Kuna ingine, kuna utumwa na zidi hiyo. Anaweka mikono mifuko kisha
Mkono kotini mwake mwajua na kusema, sasa mabwana, je, nipande kwenda Ramothi Gileadi au niachie?
aha, eh, aha, Anaweka mikono mfuko, anawauliza, je, mabwana, niende Ramoti Gileadi ama niache? Basi wote wanamuogopa. Haleluya. Wanaangalia kile kenye yeye anapenda. Yeye anapenda aende Ramoti Gileadi. Kila mtu anaanza kutabiri, wende mfalme, wende Bwana yuko pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Uko lashi wa kiroho. Amen. Haleluya.
Hatujaitiwa mumesaji kuwa watumwa ya watu.
Amen.
Siku watakuweka msanduku takuwa weye peke. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Anaweka mikono mfuko, anawauliza, je, niende Ramoti Gileadi ama nisiende? Basi wote wanaogopa, wanasema tukisema sie tena ndugu.
Mmoja akasema, mnajua huyo ni nani, sivyo?
Mmoja akasema, hey, mmoja wao akasema wale 400 sema, ewa, hey, unajua mwenyewe anauliza hiyo swali ni nani?
Mnajua ambapo riziki yetu inatoka.
Mnaiona kwetu tunapataka hii hela kununua sabuni.
Tutatengwa,
Hehe, mwe hange hii ni kama mtegwa.
hatutakuwa na hili na hatutakuwa na kitu cha kutusaidia.
Hehe, ehe, haleluya.
Amen.
Tukipingana na huyu bwana huyu watapoteza hapa. Amen. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Kisha
Sasa afadhali muwe waangalifu.
aha, hey, Bwana Bwana iweni waangalifu, kwa sababu tukisema mubaya hapa, huyu bwana akisirika, amen, atatutenga, tutaimwa rufaranga, batatukatia misaada. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bataanza kutuita sisi ndo waasi mukanisa. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kisha
Unasemaje kuhusu hilo mchungaji?
bwana pastor, unasikia venye askofu anasema, wewe unasemaje kwa hiyo?
Vema, nawaambia, naona ni afadhali.
Ewa, na mimi naona pastor naye anauliza, pastor, wewe unasemaje kwa hiyo wenyewe Vera amesema? Pastor anasema bwana, na mimi naona tufanye venye yeye anapenda tu.
Na nafikiri hivyo pia.
Na mimi naona ni vile bwana.
Vipi kuhusu msimamizi, anasemaje?
Bwana wewe msimamizi bwana, haleluya.
Amen.
Biko wanaulizana vitu vyenyewe wanaambiliwa, amen. Haliko hata neno kabisa. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kamkusikia Papa wa Roma alitangaza wanaume na wanaume wanaweza fanya harusi sawa tu. Amkuvisikia?
Ndio.
Tusikie.
Hebu sikiliza sasa ilipofika Afrika. Bwana Ambongo, wewe ndio mkuu wa Katolika Kongo, unasema ngo unayua vile ni vya Papa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua sisi wa Afrika, je, wa Afrika amuone kama Papa anaanguka? Nani atasema waziwazi Papa anaanguka?
La.
Eh? Nani? Bako wapi? Eh? Ngosie tuko wa Afrika, tutaangalia kitu kwa tunavifanya. Utavifanya koma. Haleluya.
Amen.
Nani ataenda mukanisa? Mwanaume aseme, ye, Baba ameanguka. Nani? Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakuna. Voila. Kila mtu anajaribu paka tu mafuta. Haleluya.
Amen.
Kujaribu visionekane vya mbaya. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Wewe unasema mimi naona gisi vinaenda vile tuache kwanza gisi juu pastor ndio amesema. Haleluya.
Amen.
Pastor amesema hakuna bibi wa mtu tena mkanisa. Mnaona pastor amesema. Eh? Haleluya.
Amen.
Amen.
Sio vile. Sio vile. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Twende ndugu.
Vipi kuhusu msimamizi, anasemaje?
Wewe msimamizi wewe wa ibada unasema bwana.
Lo, ananipitisha neno hilo moja kwa moja.
Oh.
Afadhali sote tuseme mema juu ya mfalme.
Bwana Haleluya.
Amen.
Kufanya kanisa isibomoke. Amen. Bora si wote tupite tunakubaliana tu.
Lo, Jamani, afadhali tuseme lo, hili ndilo dhehebu kuu sana limeletwa.
Lo jamaa. No. Unajua ndio kanisa yetu, ndio kanisa kubwa hapa. Haleluya.
Amen. Wala hakuna mfano wake, hakuna kinachoweza kufanya hivyo ila hili. Sisi pekee ndiyo tulio na kauli juu yake. Basi wote wakatoka nje na moyo mmoja wakasema, lo, Bwana asema hivi, kwea, yeye yuko pamoja naye.
Moyo moja. Kwaya. Bwana yuko. Bwana yuko kwaya mfalme.
Amen.
Wote wakapita natoka mrenio. Haleluya.
Amen.
Mfalme kwaya. Haleluya.
Amen.
Mfalme kwaya, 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 kwaya na makofi. Mnafiki, kuna mnafiki na zidi. Ndio Wakristo wanayana siku hizi baina hii ya watu. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambao wanaweza kukamata mavi wakamlisha kukijiko na yeye ni mavi. Kwa sababu tu imeletwa na askofu. Kula. Na anaangalia ni mavi. Ah, wanamuweka. Sasa ningefanyaje? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Mie niko mutu. Nitakufa siku moja. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini usirogwe kamwe, hata awe nani. Haleluya.
Amen.
Akahubiri kenye hakiko neno, hapana kukubali mtu. Hata ni askofu, hata yeye ndio nani wa kipara. Kaa tuko pamoja.
Ndiyo.
Amen.
Fikiria wapendwa wazee. Haleluya.
Mm.
Amen.
Mtu onia kuhubiri message iko na hubiri chuki na watu wote mkanisa wanafurahi kabisa hivi. Mgonjwa eh? Kuna mgonjwa na ndio eh? Na hakuna kumpinga kwa sababu ni pastari kwa alisema. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Mapastari wanamalizana na masumu na hakuna wa kukohoa, na watu wote wanaona ni sawa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hakutuita namna vile.
Ndiyo.
Message imekuja kututoa mtumwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Mungu alituma tai wakati wa mwisho, ujumbe kuja kufungua watu kutoa utumwa, kuwa chini ya mkongoto wa mtu.
Mm. Oh.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana sisi sio dhehebu, hatuwezi tukakaa chini ya mkongoto wa mtu. Amen.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe hapo tu tunapokea mabarua. Mbo barua hii imetoka ku Efeso, hii imetoka ku hii. Haleluya.
Ah.
Kama mtumwa. Amen.
Ah.
Amen.
Tumepata yubile, unapaswa kusikia huru.
Amen. Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mtu atakuya ole ahubiri neno la Mungu, iko na hubiri mawazo yake tupu.
Huruma.
Mnakuwa na mawazo na mnapenda mawazo ya mapastor.
Mm.
Eh? Mnakuwa kanisa kufuata mawazo ya mapastor.
Hapana.
Eh? Tunafuata neno na neno lenye nabii amesema.
Kabisa kabisa.
Mm.
Ce qu'a dit le prophète.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Pana kushangilia vitu ya namna hiyo. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Una Siku wanakuweka msanduku, hawatakuweka wewe na mtu mwingine, watakuweka wewe kama wewe.
Mm.
Mtu kama atakuima ugali, akakuima pesa kwa ajili ya neno, amen.
Amen.
Na Yesu alisema, sijaleta amani duniani, nimekuja kutenga watu, mtu na mama yake mkwe, mtu na baba yake.
Kabisa. Mm.
Haleluya,
Amen.
Amen.
amen,
Mm.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Ulimwengu na yale mkanisa, na hakuna kukohoa. Ukisema tu amen, wewe ndio shetani. Ulimwengu ukienda mkanisa, hiyo si ndio shetani hiyo? Huyo mtu analalamika tena amefanya makosa. Haleluya, amen.
Amen.
Mm.
Mtu anahubiri wenyewe wataenda mbinguni saka na mile na watu wote wanashangilia na wanakamata mabiblia wanaenda wanahubiri. Mimi akifika kwangu nikimwambia bwana saka na mile ndio wataenda mbinguni, aseme unakubali kuna watu wataenda mbinguni, aseme sasa mimi nitaenda. Wewe hapana, unanipingia nini? Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa na rafiki yangu leo pale kwangu, anakuja tunaongea neno la Mungu, tukafika kwa imada ya 1000 saka na 4000 wenyewe wataenda mbinguni. Akasema gisi unaamini tu kuna watu wataenda mbinguni, basi mimi nitaenda. Asema wewe unanipingia nini bwana? Wewe hauko hapo, si vile asema mimi siko hapo. Sasa sema ni kwa.
Amen.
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 Si kwamba mtu anakamata mafundisho ya shetani na kuweka nayo mkichwa, hawezi yapinga. Haleluya. Uko huru. Tumejenga. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua.
Amen.
Hautakuwa na sababu ya mtu, ni wewe na Mungu.
Mm. C'est ça.
C'est toi. Kaa tuko pamoja.
Mm.
Amen.
Hakuna cha mtoto hapa. Haleluya.
Amen.
Mtu asikufanye mtumwa.
C'est ça.
Isaya 52. Haleluya.
Amen.
Amen.
Oh, mwende mulime mashamba ya pase, muko watumwa. 52. 52 1 hadi 2.
Isaya 52:1-2, neno la Mungu linasema, amka,
Mm. Mm.
Amka
amka, jivike nguvu zako, ee Sayuni,
ewe Sayuni, lamuka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jivike nguvu zako ewe Sayuni.
jivike mavazi yako mazuri,
Bana mavazi yako ya bien.
Mm.
ee Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa
Ewe Yerusalemu we, mji mtakatifu. Ehe. Kenye hakina Roho Mtakatifu mbinguni hakitaenda.
Kabisa.
wala aliye najisi.
Wala aliye najisi
Jikungute mavumbi, uondoke uketi, ee Yerusalemu.
jikungute mavumbi. Yerusalemu, jikungute.
Mm.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Jikungute, jikungute, toka mubuyinga.
Amen.
Twende.
Jifungulie vifungo vya shingo yako,
Kata kata vyenye vinakufunga vikate.
C'est ça.
Uwe huru.
Mm.
ee binti Sayuni uliyefungwa.
Binti Sayuni mwenyewe uko mateka.
Amen.
Mm.
Kama mtu atakuweka chini ya mamlaka yake, hawezi kujitikisa. Unasikia kama mtu anakubana mshingo. Ai! Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Amen.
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 Pinga ukofu wa namna huo. Tunaitwa kufuata neno.
Leo kama unaona makanisa kuna vurugu, problemu ni mahubiri.
Ndio.
Na wewe ukijiachilia utaona. Atakuwa kuna upepo la chuki, atapenda kuwapakiza nyewe wote. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Ndio.
Takuwa kuna upepo la kupenda pesa, nyewe wote wapakize hapo. Ni kuwa makini na maroho. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Ndio.
Amen.
Waefeso, Timotheo sura ya ngapi? Sura ya 3. Efeso sura ya 3 nafikiri mstari wa ngapi wa kwanza? Hebu tuangalie.
Waefeso 3:1.
Samahani, Timotheo.
Timotheo.
Timotheo 3:1.
Timotheo wangapi?
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili 3:1, neno la Mungu linasema. Lakini ufahamu neno hili.
Ndio.
Ya kuwa siku za mwisho
hizi siku zenyewe tunamoishi ndani
kutakuwako nyakati za hatari.
Ni haleluya. Ukisikia hatari maana yake iko blagi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amsikiaje kama hatari nakuya ya tonero gesi wanapigaka mlio. Hivi na haleluya. Na imbo inaiwaka. Haleluya.
Amen.
Sasa tuliona kule kwetu wakati wa vita, mbuzi zilikuwa zinayua. Mbuzi zinayua.
Amen.
Unakuta zinasimama sikio hivi. Haleluya.
Amen.
Huyu anakimbia, huyu anapanda, huyu anaita fulani ama soka, hey! Haleluya. Yaani mpaka unachanganyikiwa, vita tokea kufika watu waishakuwa, yaani hawako tena watu mbicho. Wakati huu ni wakati mbaya. Haleluya. Ambapo vimaroho viko vya mingi. Ni kuwa makini, fungula masikio na macho ya kiroho. Haleluya. Twende.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Wenye kupenda fedha.
Ikifika kwa hela. Amen. Ni hata haleluya.
Amen.
Leo wende leo makanisa. Makanisa unakamata kanisa unaenda kuiuza kwa serikali. Kwamba kenye kinatolewa hapa kanisa hii serikali ajue. Haleluya.
Amen.
Juu ya kupenda nini? Fedha. Na kule wakati kanisa anaenda kuifungula kule, anafungula kwa jina lake, ni biashara yake, kama vile Fisto iko na duka. Kama vinye bote hapa ni kama biashara yangu. Ule pale ni kama kopo ya nania ya mafuta kujikirimu. Huyu hapa ni kama olaola. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mzee kule ni kama karanga. Amen. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Kaa tunaelewana. Ukijana hapa kama kopo ya mafuta ya ngazi, ndio mko mduka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnapenda vitu namna vipi?
Vurugu hizo.
Eh? Haleluya.
Amen.
Mnapenda vitu namna vipi? Juu ya kupenda fedha. Kuna friend alikuwa ananiambia, huyo pastor anatoka Kenya, kafungula kusanyiko kama Pennsylvania, nafikiri alikuwa frere. Hivyo ananiambia assembly kuna vurugu ya kwenda mkaone. Alienda kamata kusanyiko kalipeleka kwa serikali. Kwa sababu ukilipeleka kwa serikali mali yako. Nikifa mimi bibi yangu. Na ukikatala bibi yangu asipande hapa mtaweka kufuli pale. Ama msubiri kingi akomale.
Ndiyo.
Hivyo kabisa inaweza kuwa ndio kanisa ya Mungu.
Vurugu hiyo.
Watakuwa wenye kupenda pesa.
Tena.
Pesa.
Haleluya.
Amen.
Ndo fujo mu makanisa leo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen. Wenye kujisifu,
Watakuwa wenye kujisifu,
wenye kiburi, wenye kutukana,
kiburi siseme, wenye kutukana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu anapanda kumibari ni kutukana tu wenzake.
Wasiotii wazazi wao.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hizo ni roho.
Wasio na shukrani,
Yaani hakuna hata asante.
wasio safi, wasiowapenda wakwao,
Wasio safi, wasiopenda wa kwao,
wasiotaka kufanya suluhu,
yaani baki problema ikifika hawezi kuwasuluhisha.
wasingiziaji.
Haleluya.
Amen.
Ni kidogo tu hivi, uko naongea na mwenzako hivi, unaongea tu naye kama gisi, unajua watu na wakipendana wanaambianaka na usiri wa ndani, eh? Eh? Frere, unaona frere, unaona frere, na ule wa ndani wenyewe hawezi ambia mtu mwingine, lakini anakuambia. Hebu sasa ashiriki au kushiriki, anaenda kwa Facebook, unaiweka ule mwenyewe aliweka fulani, hey, balishirikanaka ile siri nilikuwa nakwambia. Kaa tuko pamoja, tuko wakati mbaya.
Amen. Amen.
Nafikiri unapokuwa mtumishi wa Mungu unakuwa na siri za watu, si vile? Huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia ya kwake, huyu anakuambia eh? Hata nakufanyizia. Unajua hata mganga niwaambie, kutoa siri ya mganga ya mgonjwa unaweza uawa, si vile?
Ndiyo.
Unaweza uawa. Kuua si kuua mpaka unatumia bunduki. Unaweza uua mtu na maneno. Haleluya!
Amen.
Ukamuisha, ukamuuza, ukampotezea ile gisi watu walikuwa wanamkamata. Haleluya!
Amen.
Kwa ajili ya maneno yako ukamshusha thamani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata unajua wa mwenzako jameni, hata walikuima mashi, si unajizuia hata kidogo, eh? Inakuwa ukicheka unaanza unaporomoka, unaporomoka watu wote wanajua hii, kumbe yeye, kumbe ni jani tena rafiki yake ndio alikuwa anasema akiamua hawaki vile. Haleluya.
Amen.
Batu ya Mungu ni wasuluhishi. Hawezi kuwa msuluhishi, sio chunga siri za watu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hivi tuko hapa hivi, kuna ndugu mwenye nisikiaka wananiambia, nawe fulani alifanya makosa, sina yote nimtenga fulani, pokea kwenda kumtandao kumweka vile ni makosa. Haleluya.
Amen.
Nyie mnacheza na mimi nawaambia kila siku hapa, mitandao ni mibaya. Haleluya.
Amen.
Hawezi kamata madhaifu ya mwenzako kayaweka wazi, ni kama unamuua. Kesho wewe ikifika, eh? Unajua mkuki kwa
Nguruwe.
kwako ni mchungwa. Amen. Hawafanyaki vile. Tukifanya yetu lenyewe hapa, eh? Tukifanya ni vyetu hapa, nyewe mnaweka siri iye, tunaangalia tu lenyewe, mnaenda toka Afrika mnatukuta huko. Pastor, niambie, nikwambie nini wa tumesikia hii ajabu, bado hawakuwaki vile, hawezi pewa, inaonekana hawezi pewa vitu vizito kachunga. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona mimi sivifanyaki? Sinaenda nikamata saa simu. Alo, tangu leo frere. Haiko neno.
Katuko pamoja.
Amen.
Pana kwa mnaambukizwa na maroho. Unaweza kuwa ni mtu anachukia mwenzake, akishampata basi. Niko nawaambia alikuwa anajiona ni wa kiroho. Vile vitu vya upagani. Katuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende maliza pale.
Wasiojizuia.
Wasiojizuia. Haleluya.
Amen. Wakali. Wasiopenda mema.
Wasiopenda mema.
Wasaliti.
Wasaliti.
Wakaidi.
Wakaidi kichwa maiwe.
Wenye kujivuna.
Ni mapepo yote hiyo.
Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Wewe hiyo hiyo dhambi moja kila siku ni hiyo hiyo. Wewe unaona huko mtu huko na hiyo yote na bila sita ni mapepo za wakati wa mwisho.
Wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
Twende pale.
Hao nao jiepushe nao.
Twende sasa pale chini soma.
Kwa maana katika hao wamo,
Katika hizo hao watu wenye hizo maroho. Haleluya.
Amen.
Banafanya haye.
Wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
Banaendaka mu manyumba za watu
na kuchukua mateka wanawake wajinga
na kukamata mateka hasa wanamuke
wenye mizigo ya dhambi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Banamuke ni batu benye utu maneno maneno hivi. Ni moto. Haleluya.
Amen.
Sasa wakipata watu wa namna vile, wanakuya wanabambia maneno, wanabambia maneno, wanabambia. Amen. Na wenye kuambiliwa na kuambiliwa wote unakutana ni wapagani. Haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja.
Amen.
Mukanisa bandugu na bandugu na badada na badada abakuwake wanatetana. Hatujafundishwa neno la namna vile si. Haleluya. Hiyo vita vikuwaki. Tunafundishwa ukiona ndugu yako anafanya kosa, amen, unamwendea bora bora na aiombi kwenda kumwambia pasteri, hapana. Wewe uliyeona wewe njoo uende, ye pasteri anahusiana na wewe ni si vile wewe uende ongee naye pale, ukafanya hivi ulikosea frere, mkimalizana vinamalizana huko huko. Amen. Haleluya.
Amen.
Hapana, wenyewe ulifanya kule, wenyewe watu hawajui, ndio nakuja mkanisa nataka kutengeneza. Tengeneza. Mungu anihurumie, kisha nikasema ewa achana na hivyo. Haleluya.
Amen.
Si unakuya sambaza yako vile. Wewe umeshavimaliza kule. Mimi naishia huko huko, omba tu Mungu akusamehe na usirudie. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna watu wengine vile wanaiwaka akesha zini, anakimbia kwa pasteri, pasteri amuombee. Yebwana. Basi ndio tatosha hiyo dhambi.
Hapana.
Hiyo dhambi ya uzinzi. Wende unane na mwenye toshe yake kule.
Amen.
Mumalize kumache kutoke kwanza. Tangu ngwe kote ola mesa. Haleluya.
Amen.
Ulikuwa unasikia unafikiri ni mchezo. Dhambi friend ni rahisi kuimeza.
Kweli.
Kuitapika hivi. Utakimbia. Nakumbuka mkoa yuko ananiambia, "Frere, Mungu akubariki." Alijitahidi, alianza kuogopa. Anamwambia frere, hapa mpaka usonge mbele. Haleluya.
Amen.
Songa.
Mtu anatetemeka kwanza. Huko anamwambia sasa ndio ikaenda hivi. Naona mwenzako mweupe anaambia habari kwa hiyo anatetemeka kwanza. Unafikiri ni dhambi za watu ngapi kuzimu? Haleluya.
Amen.
Amen. Tuna kuna makanisa mengine frere. Watu ile wanatoka tu nje. Watu wanaanza vikundi vikundi. Aba kakundi. Aba kakundi wanasema wale. Si vile?
Tuko pamoja. Nakumbuka mmoja niwashuhudia kitu kama siku moja tunaingia, si kama mkanisa mlikuwa nini, alikuwa pastor mmoja kwa tunawakia naye, alikuwa jeni moja. Kuna dada anaanza lia, mke wangu anakumbuka. Hiyo. Huyu ndio analia nini? Amen.
Mm.
Ya. Nasema Mungu wangu nitoe mwa hii kambi. Hii kambi sijawahi kuona hii tangu mimi nizaliwe. Amen.
Mm.
Kumbe viko wanatetana ajabu. Na lutetano ikifika kwa wanamuke. Eh? Hey, hey, mama we. Mama we. Bana kwa wanatetana mpaka kwa makucha. Kutana wenyewe kwa na bibi pastor na yeye kwamo. Na yeye kwa nashtiwa vidole. Sasa uniambie hiyo kesi itakuwa. Pastor akikuya anaenda ng'ambo ya bibi yake. Kule kwa bibi yake na iko na makosa. Ah, kanisa vurugu. Utaikamatia wapi? Nasema Mungu ikambi iishe tu. Haleluya. Ndio ilikuwa maombi yangu iishe. Nilikuwa nawaambia kama mnaomba muombe idumu, lakini haiwezi dumu. Amen. Hamfai kwa chochote. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kaa tuko tunaelewana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
12 65 69.
12 65 69. Kasema 400
Kasema 400.
na wote ni wanafunzi wa seminari,
Akasema ni wanafunzi wote wa seminari wamesoma teolojia.
ni watu mashuhuri,
Biko batu mashuhuri.
na kwa moyo mmoja wanatupa lililo kweli, hatuna budi kushinda tu.
Aha. No.
Naye kasema, lakini, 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 lakini una mmoja zaidi.
Ah. Ah. Eh. Haleluya.
Amen.
Ripoti ikakuya ikaenda kwa Yoshafati, tumepata watu 400 na wote 400 wamesema twende, tutaiteka. Ni wenyewe wanatoka kwa masomo, wamebobea mu mambo ya Mungu, wanajua sana. Ah! Yoshafati hata lakini je, hakuna mwingine? Haleluya!
Amen.
Hakuna mwingine. Mbona naona hale mtu wa Mungu wa Freda Masai akiona kitu kinafanyika anasikiaga mumoyo kinakatana.
Mm. Seven.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hata kimetangazwa vile, mie amen, naona kiko vile cha kufanya. Hapana kwenda unasema ama ukaruka kumitandao. Amen. Mwendee muhusika kwambia Bwana, mie sikukubaliana na kile kitu. Amen. Nabii anasema haina makosa mpaka pale. Anasema yeye na bibi yake balikuwa nakula sambusa tofauti, si vile? Si vile?
Amen.
Hiyo haiko probleme. Yeye anapenda sambusa ya matunda. Haleluya. Ni hivyo tu. Na labda wewe unapenda ya mchele. Kaa tuko pamoja.
Mm.
Lakini hapana kumezaka kitu kenye hakiko neno. Batu 400 pote ukasema kwea.
Mm.
Yoshafati akasema hata. Hakuna mwingine. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Vema, unahitaji mmoja zaidi wa nini? Hawa hapa 400.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unasema mmoja wa nini tena? Wote 400 na umoja. Sasa umoja wa nini? Haleluya.
Amen.
Wote 400.
Mm.
Kanisa lote linakubaliana. Wewe umoja utafanya nini? Haleluya.
Mm.
Kaa tuko pamoja.
Ndio.
Umoja wa nini tena? Na 400 yote ndio imepitisha. Yehoshafati twende.
Mm.
Hawa hapa 400 walio bora sana,
Hao wote 400 tena ni wenyewe wako bora sana.
mmoja zaidi angeleta tofauti gani?
Sasa huo mmoja angeleta tofauti gani?
Ikiwa una 400 wanaosema ndio, vema, kwa nini kwamba mmoja zaidi?
Sasa hata na wewe Shafati, acha kupoteza muda bwana. 400 yote na umoja. Sasa uwe atafanya nini? Ndio tatabiri kuzidi 400. Yeye ndio anaonyeshwa sana kuzidi hao 400. Mbona unamtakia nini bwana? Achana na hiyo bwana, achana. Wameshasema. Twende.
Akasema, lakini wajua hivi huna mmoja zaidi?
Akasema, lakini licho kuna katala bwana. Ewa, ili uridhishe moyo wangu. Je, hauna hata mwingine umoja? Haleluya.
Amen.
Yehoshafati mtema wa ema. Haleluya.
Amen.
Roho inakatala. Siwezi meza hivi. Haleluya. Bora upatie majina. Amen.
Amen.
Lakini usimame na ukweli. Je, hii haleluya. Ni hii tu. Hakunaga ingine. Amen. Kama jinsi unavyoona kule kwa madhehebu. Watu wote wanabatizwa tu katika jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu. Mwingine anakuja la Baba, la Mwana. Kuna kwa hiyo verse moja tu. Amen.
Amen.
Kama Matendo ya Mitume haisemi katika jina la Bwana Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Simsome na hapa nako. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Twende ndugu.
Akasema, naam, nina maskini mtakatifu anayejivingirisha hapa chini.
Akasema ndiyo, huyo mmoja niko naye, lakini ni mtakatifu wa kujiviringisha, yaani alikuwa kama anamtukana. Haleluya.
Amen.
Anaishi haiko mbali na hapa, iko hapo chini hapo ndipo anaikalaka.
Bali yeye dot vema, yeye ni mtakatifu anayejivingirisha. Alikuwa mtu aliyetengwa.
Unasikia?
Najua. Akasema,
Akasema,
nina mmoja hapa chini, lakini namchukia.
Kwa nini?
Lo, na hakika hapana budi, alimuudhi wakati wote.
Haleluya.
Amen.
Kuna umoja yuko hapo chini, lakini mie na simpendaki. Amen. Simpendaki maanake anakuwa ananiuzi sana. Kidogo anakuya, kidogo niwaambie silikuwa pasteri wengine. Ukienda kumwambia friend, wewe hapo unasema hata nabii, ukirudia mara mbili, pasteri anaanza kuchukia. Ukimwambia pasteri unasema nabii unakosea.
Mm.
Eh?
Sio kosa hiyo.
Sisi tulikuwa nao. Kwa sikia mwana anahubiri vyake, kisha unasikia tusome kwanza nabii kidogo. Iwa nabii anasemeka kidogo. Amen. Haleluya.
Amen.
Sie tuliamini message tunafuata nabii.
Amen.
Kabisa.
Amen. Kanye haleluya. Amen.
Amen.
Kama mlifuata message mtafuata mapasteri. Mlifuata nabii.
Amen.
Na watu wote wanaambia kufuata nabii.
Kabisa. Kabisa.
Unakaa tuambie tusome hapa kidogo.
C'est vrai.
Hiyo wengine vilikuwa vyako, mawazo yako. Ndio wanalisha kule kumadhehebu. Kule kumadhehebu wanapewa ni mawazo. Pasteri anaikala, anasoma, anaanza kufikiria. Hapa kama vile mwalimu wa masomo.
Ndiyo.
Kando neno nasema vile.
Vurugu.
Amen. Anakuya mawazo yake haiko ndio njia ya Mungu hiyo. Njia ya Mungu ni nabii aseme.
Kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Namchukia. Haikalaki mbali, haikalaki hapo chini. Unajua manabii sio wanakuwaka wakali. Hawapendoki na watu. Namchukia. Ah, okay. Twende.
Yeye kidogo ni kisirani, akamparuza kidogo, Akasema, nitakwambia kabla hajaja, ninamchukia.
Nakwambia bwana Yehoshafati, ni Ahabu kana Yehoshafati. Kabla wewe bwana yakuya, mimi nimeshamchukia. Friend, hii iko bongo kabisa. Kuna mtu anakuchukia tu kukuchukia. Si kwamba unamchukia labda ulimuibia. Haleluya.
Amen.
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 Kabla hajaja nimeshamchukia. Sasa huyu mtu atamwambia nini akubali? Twende ndio.
Akasema, kwa sababu siku zote husema mabaya juu yake.
Akasema, Yaani huyu bwana akisema anasemaka tu ya mubaya.
Hakika angefanya nini tena? Neno lilisema mabaya juu yake.
Sasa haleluya. Huyu bwana akija atasema tu ya mubaya. Sasa angesema nini ya mzuri na mambo iko mubaya? Haleluya.
Amen.
Unawezaje enda mwama sehemu waambie wanaenda mbinguni kama wewe mwenyewe mhubiri ugonjwa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amekangiwe tumewe hapana ya vile. Acha kudanganya watu.
Amen.
Hakuna mbingu ya hivi haikwake yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Kwa hiyo ningewezaje kunyamaza
Ningewezaje kunyamaza?
kuhusu wanawake wa Kristo kujipaka rangi?
Sasa makanisa wanapaka rangi, alafu mimi nimesema nimekosea. Na banasema wanaenda mbinguni. Ukisema utaharibisha kanisa. Na watu wote wanaona ukivikemea ndio kuharibisha kanisa. Wote wanakala kimya. Wanasema ndio Mungu huyo. Haleluya. Wawili wote wanakubaliana. Muviache yote vikale mkanisa. Amen. Siku Bwana atakuja atatenga magugu na ngano. Hivyo. Bamama mashenete binini mareni tusa mameshe tusa. Jamani hakuna mbingu ya vile kweli. Kama ndio mbingu hakuna mwenye ataenda mbinguni.
Ndiyo.
Kama ndio mbinguni ile, Haleluya.
Amen.
Na imbwa zote zitaenda. Hakuna mtu anaweza kukosa mbingu namna hiyo. Bwana asi. Haleluya.
Amen.
Mwangalie tu matendo, usiangalie kumli. Hiyo mbingu hiyo. Ni ya watu yote wanaenda.
Huruma.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana baadhi penda twende tukahubiri yetu. Amen. Hawawezi. Unafikiri sisi hatuamini Yesu? Unafikiri sisi hatuamini Yesu? Haleluya. Lakini hawawezi kupatia kuhubiri yeko. Bora Katoliki, bora padiri aende. Bora Kondela aende.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli kabisa.
Huyu ataenda kule sawa, huyu ataenda kule sawa. Lakini nani atakuja?
La.
Ngoma hii. Wewe nani? Ata wewe mwanaamini mtume Branham. Atakiwa aisha kanisa. Yaani banachukia kabla hawajafika hata kumibali.
Amen.
Kila watu wameshaanza kusirika. Amen. Sasa watu watapona koma. Haleluya.
Amen.
Haiwezekani, haiwezekani. Ukamwambia wengine na mambo yanaharibika. Twende ndugu.
Ningewezaje kunyamaza juu ya udhaifu wa kanisa la Kikristo wakati neno linaupinga?
Ninawezaje kuikala kimya nisiseme?
Hakika na neno linaupinga.
Hakika na neno linapinga hivyo vitu.
Sijali mchungaji anasema nini.
Hata padri anasema nini, neno linakatala.
Amen. Amen.
Neno linasema hivyo.
Neno linasema linakatala.
Hebu tudumu kwenye neno.
Hatumu kwenye neno la Mungu.
400 walikuwa wakitoa kauli moja
400 walikubaliana, 400. Haleluya.
Amen.
400 walikubaliana.
Kwamba ilikuwa sawa kuondoka kwenda vitani.
Ndiyo.
Naam, hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Lo, haitudhuru chochote. Msimwamini.
Ati msimwamini.
Ana akili
Watu ya namna vile.
Ni ukweli.
Ukweli.
Haidhuru unaumiza wapi.
Hata unaumiza kiasi gani, ni kweli.
Yo, Yesu.
Haleluya.
Amen.
Hauna mwingine huko pembeni. Bangapi yuko mkanisa watu wenye kupenda kweli? Haleluya.
Amen.
Tunahitaji watu ya namna hii.
Amen.
Amen. Twende ndugu.
Unakotahiri au unamkatilia nani mbali? Tunataka ukweli.
Amen.
Ukweli.
C'est ça.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
C'est ça la vérité. Amen. Amen.
Amen. Achia pale.
Amen.
Kwenda kwenda na
Amen.
Hapana kuwa mtumwa wa mtu.
Saidie Yesu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.